Gachie na kuwatia mbaroni zaidi ya watu 30 kwa kuhusishwa na hatia ya kuuza pombe wakati usiofaa pamoja na kuendesha biashara ya kuuza pombe bila leseni ambapo ni kinyume cha sheria. Shamila Baraza na mengi zaidi.
Huku serikali ikijikita kuhakikisha kuwa inamaliza ubugiaji wa pombe haramu nchini, watu zaidi ya 30 wamekamatwa na polisi katika kijiji cha Gachie, eneo bunge la Kiambaa, baada ya kupatikana wakiuza pombe bila leseni na wakati usiofaa.
So when we came, actually, this place was open. We entered inside and we found more than 30 youth who are drinking here. They are drinking alcohol. These are spirits. We checked everything in the counter is not licensed.
Kwa mujibu wa naibu wa kamishna wa polisi eneo hilo Geoffrey Teragon, maafisa hawa waliweza kubeba pombe hizo kutoka kwa baa hilo la Paradiso na kuzipeleka katika maabara ya serikali ili kufanyiwa uchunguzi kuona kama ni pombe haramu ama halali, huku akiongeza kuwa wakazi wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na baa hilo kwa muda mrefu.
The alcohol they are selling here in an unlicensed premise, we are not sure whether it is actually compliant because they don't have a license. And this is actually led to us making sure that we want to collect all the alcohol we are seeing in front of you so that we can take them, we subject them for analysis in government chemists to ascertain actually whether they are fit for human consumption.
Wakazi wa Gachie wameridhishwa na hatua hiyo ya polisi, wakisema kuwa baa hilo limekuwa kero kwao, kwani lilikuwa likiendesha shughuli kinyume na sheria hata baada ya serikali kutangaza vita dhidi ya pombe haramu, huku wakiomba maafisa wa polisi kuendeleza msako sawia katika kijiji kizima, kwani eneo hilo limeathirika zaidi na utumiaji wa pombe haramu.
Pombe hapa ni nyingi sana, sababu unapata hata kama hujaona baa imefunguliwa, unapata vijana huko ni walevi. Kwa hivyo hawajafika kikomo, wanafaa kufuatilia mpaka pombe ishe.
Shamila Baraza, Look Up TV.